Zinatamatika, mnyama Simba anaondoka na alama tatu muhimu katika uwanja wa ugenini. Nipo na Mwarabu. Mwarabu, uko vizuri?
Tuko vizuri kabisa.
Uko sawa sawa?
Tunashukuru Mungu.
Furaha ya baada ya alama tatu muhimu.
Yes. Yani pointi tatu muhimu sana.
Ndio.
Yani ni pointi tatu tumecheza na Yanga ndogo.
Ndio.
Kila mtu anajua Singida ni Yanga ndogo. Leo tumemfunga mtani mdogo.
Elie Mpanzu Kibisawala, mwalimu anafanya super sub, anaingia, anaihakikishia Simba alama tatu muhimu. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwa Elie Mpanzu Kibisawala baada ya ukame wa muda mrefu?
Sio mchezo, lile goli lilikuwa goli la aina gani? Labda ungeniuliza hivyo. Ni goli zuri ambalo litamrudishia confidence na litamrudisha tena mchezoni. Kidogo hapa katikati alipitia kipindi kigumu, lakini lile goli kidogo litamrudisha mchezoni. Litampa tena confidence na atazidi kujituma ili arudishe namba yake first 11.
Ndio. Mnyama Simba leo amekusanya alama tatu muhimu. Innocent Aura, sajili ya dirisha dogo hili, goli la kwanza.
Innocent Aura tuliambiwa majeruhi, kakaa sijui miezi 6 hajacheza, mchezaji wa injury ana prove what wrong. Alafu mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona. Kwa hiyo tusubirie tu majeruhi yake, labda atapona lini ili aanze kucheza. Maana huyu anacheza sio Aura. Huyu anaitwa Michael Scofield.
Mwamuzi wa mchezo kwa siku hii ya leo, kuna baadhi ya watu wameanza kumlaumu baada ya matukio kadhaa ambayo Singida walioyapata na wenyewe wakahesabia kwamba ni penalty. Vipi kwa upande wako? Mwamuzi alikuwa sawa sawa?
Mimi ninachokiona kutoka kwa waamuzi, wanaharibu zaidi kuliko kujenga. Wanapoteza confidence. Yaani wanakuwa sasa hivi wanachezesha kutokana na nitafungiwa miezi 6 mbele. Yaani hawasimamii zile sheria 17 kwa ufasaha. Wanaona muda wote hapa nikilivuruga nafungiwa. Yaani zile adhabu na zile pressure kutoka kwenye hivi vilabu vyetu viwili, mechi zinazidi kuwa mbovu zaidi. Yaani waamuzi wanazidi kuvurunda. Sijui umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa sababu wanachezesha na pressure sasa hivi. Yaani akikosea anaona hapa nikikosea tu mimi miezi 6 inanihusu au fine. Kuona kuwa hawasimamii zile sheria 17 kwa ufasaha.
Baraka Mwangosi siku hii ya leo anapatiwa nafasi baada ya washambuliaji wawili wa wekundu wa Msimbazi Simba kuwa bench ama kuwa na adhabu tofauti tofauti. Namna ambavyo alivyocheza bwana mdogo huyu, ingizo jipya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, unaona atawasaidia safari za mbele.
Baraka Mwangosi ni John Bocco mpya. Ile ni hazina, ile ni hazina kwa taifa. Nukuu maneno yangu. Yule ni John Bocco mpya, amezaliwa upya. Sijui umeelewa? John Bocco mwenyewe amestaafu, amekuja Baraka Mwangosi kuvaa viatu vyake. Atakapoitwa national team ndo atakapokuja kunielewa rasmi. Na gari ndo litakuwa limewaka hapo. Na gari limewaka na breki zimefeli. Bonge moja la striker ni muda tu apate experience, awe na confidence ya kutosha. Ujue bado sasa hivi hana confidence. Akiwa anaendelea kucheza kila siku ata gain confidence. Atakuwa striker mmoja wa kutumainiwa mbaya sana. Ukiacha huyu nani wa Yanga huyu Mzize, hadi na sahau wachezaji wa nyuma mwiko.
Mzize.
Yule ndo hazina ya taifa ajaye. Baraka Mwangosi ni hazina ya taifa.
Kesho Young Africans wapo Dodoma pale.
Sio Tabora. Ni mechi Dodoma Tabora.
Dodoma.
Mwaka kama nimeona wale Prison wako Tabora.
Prison walitangulia, lakini bodi ya ligi mchezo upo Dodoma.
Kwa wao wamechagua uwanja kule wakamwaja kucheza huku.
Uwanja Dodoma.
Basi ngoja tuone mechi itakapochezwa. Itakapochezwa. Mimi maana sijajua hadi sasa hivi inachezwa Tabora au Dodoma.
Mchezo upo Dodoma.
Basi tutaona kesho Dodoma itakuwaje.
Na watani tayari washaondoka.
Watano washaondoka.
Washaelekea Dodoma.
Wameelekea Dodoma. Basi mechi itakuwa inapigwa kweli Dodoma. Tuone tu kesho itakuwaje. Lakini kama sio kesho, mechi ijayo Yanga anaangusha point.
Unaona nini ndani ya Young Africa?
Sio naona nini. Alafu baadaye mtakuja kutupa majina ambayo sio yetu. Wewe nukutwa maneno. Kama sio mechi ya kesho hapo hapo Dodoma, mechi inayofuata Yanga anaangusha point.
Yanga hii ya kina Depo
Hiyo hiyo unaijua wewe.
inampiga mtu 7.
Hiyo hiyo unaijua wewe inampiga mtu 7 hiyo. Kama sio kesho, mechi inayofuata Chamanzi anaangusha point. Unajua maana kuangusha point?
Atatoa sare ama atafungwa.
So dakta, umeelewa vizuri. Atatoa sare watafungwa. Kama sio kesho, mechi inayofuata.
Kasali leo ameruhusu goli.
Kawaida hamna kipa asiyefungwa. Pale imefungwa Simba, hajafungwa Kasali.
Clean sheet.
Hakuna tena.
Clean sheet, ujue clean sheet inakuja kama knockout kwenye ngumi. Inakuja automatically. Yaani hamna mtu anayedhamiria kwamba mimi eti nataka nifungwe au mpira unapigwa pale uache ufungwe. Inatokea umefungwa, ukipata clean sheet kwa ajili ya timu na kwa ajili yake binafsi. Lakini well and good, sisi tumepata pointi 3 muhimu sana kuliko unavyofikiria. Kama tungepoteza hizi pointi 3 hizi za leo, tungedrop pointi 2, ingekuwa tunajiweka mbali sana na ubingwa.
Hivi sasa
Lakini kesho rasmi tunarudi kwenye ubingwa. Kama sio kesho, kesho kutwa. Yaani mechi inayofuata baada ya kesho, sisi tunarudi rasmi kwenye mbio za ubingwa.
Mechi ya Arusha dhidi ya TRA
Mechi ya Dodoma bwana, usichanganye mafaili.
ya Young Africans.
Mechi ya Dodoma kama sio ya Dodoma, ya kesho kutwa Chamazi ile. Sisi tunarudi rasmi kwenye mbio za ubingwa.
Kwani kwenye mbio za ubingwa mnyama ametoka?
Tupo, lakini kuna gap la pointi 5. Zikipungua 2 hizo 3 si wanazo sisi za kwetu. 3 zetu zitakuwa wanazo wao. Ndio nakwambia tumerudi rasmi kwenye mbio za ubingwa.
Siku za hivi karibuni tumeweza kuwaona wazee wa Simba wakitoa matamko yao kadhaa. Kama mwana Simba, kwa kweli ni ipi?
Matamko yanakuja mechi ikishachezwa, mimi naona mechi imechezwa tu, tuangalie mbele. Yaani mechi ikishachezwa, matokeo yashaamuliwa uwanjani. Tu focus na yanayokuja. Yale yaliyopita yashapita.
Wazee wanapapalika.
Wanazungumza, unajua kuna sehemu unaweza ukadai haki yako, lakini unadai kwa nani? Sijui unanielewa vizuri. Mtoto akija kudai haki kwako, bwana baba unisomeshe unilipie ada, una makosa. Lakini wewe uwezi ukatoka mzazi ukaenda kumwambia mwanao akusomeshe. Sijui umeelewa pointi yangu. Kwamba yale matokeo yameshaisha Zanzibar, sisi ukurasa ule tufunge. Hatujaanza kuonewa leo, hatujaanza kuibiwa leo. Umeshanielewa vizuri? Yatakiwa sisi pointi zetu tuzitafute kwa jasho na damu kama hii leo. Kama hii leo. Yaani amefungwa Singida anaumia nyuma mwiko. Sasa utaki, wewe umeona watu wanavyoshangaa wanavyoumia. Anafungwa Singida anaumia nyuma mwiko. Hiko ndo tunachotakiwa sisi tukifanye.
Leo Singida waliteleza wapi mbele ya Yanga?
Wameteleza wapi? Wamekutana na Simba Sports bwana wewe. Kuna kuteleza, akicheza na watoto wenzia anateleza. Kwani uwanja ulikuwa unateleza ule? Wamekutana na mnyama, na mnyama akishajeruhiwa weka mbali na mnyama.
Chui amekufa.
Lakini wakicheza na wale wenzao wale shangazi kwa mjomba, utakuta wachezaji wawili wana adhabu, utakuta wachezaji fulani sijui kajivunja, kikosi wanapanga wao. Sisi tunashinda kwa jasho na damu. Yaani Simba akichukua ubingwa kwenye nchi hii anachukua kihalali, kwa sababu tunacheza na matawi ya nyuma mwiko mengi kishenzi yani. Yaani hao matawi ya nyuma mwiko mengi ile mbaya tunapambana nayo. Wewe ikikaribia mechi ya Simba na fulani, hiyo timu fulani inapewa hadi ukishinda milioni 100, ukitoa sare milioni 50. Wacheze wenyewe kwa wenyewe unazisikia hizo ahadi. Kesho Singida acheze na Mtibwa, acheze na timu gani, utasikia hizo ahadi. Lakini akicheza na mnyama,
Kwa nyama na kamiwa.
mnyama akamiwi, mnyama anacheza na matawi mengi ya nyuma mwiko. Yaani nyuma mwiko anaharibu sana hii ligi kutokana na matawi yake. Anatumia nguvu kubwa sana kuwekeza, yani mbali na uwezo wake wa kina Depo. Wewe una Depo, sijui una Dube, unahangaika nini? Yaani ingekuwa mtu huyo mwingine, wewe mbali na sijui Depo sijui nani, bado ana benchi la ufundi hapo. Sio benchi la ufundi lile la kitaalamu la kisayansi, kuna benchi, kuna kamati ya ufundi, kuna kamati ya ufundi, alafu kuna hayo matawi. Sasa mnahangaika vyote vya nini? Yaani mwisho wa siku mnakuja kupata ile zawadi ya mshindi ile milioni 500, lakini umeshatumia zaidi ya bilioni 10. Hizo sio za usajili, hizo za nje ya uwanja tu kununua zile milioni 500. Unatumia bilioni 10 kununua milioni 500. Sasa akili au matope? Ndio maana anauziwa jezi moja 1300, mtu anauza jezi 50,000.
Shukrani sana.
Karibu sana.